Faida 7 za kufanya kazi kwa bidii. Faida 7 za kufanya kazi kwa bidii. Hiyo ndio mada yetu kuu ya leo hapa Norbypol TV. Tunaenda kuangalia faida 7 za kuweza kufanya kazi kwa bidii. Unapata faida gani unapofanya kazi kwa bidii? Leo hii watu wengi hawajui umuhimu au faida za kufanya kazi kwa bidii. Na ulimwengu wa leo umejaa na watu wavivu sana, watu ambao hawapendi kazi. Yaani wana fikra zile potofu kwamba wanaamini kwamba watu ambao wanafanya kazi kwa bidii basi ni watumwa. Lakini kufanya kazi kwa bidii kuna faida nyingi sana. Lakini leo nataka nizungumze faida 7 ambazo zinaweza kukusaidia sana. Kama ulikuwa ni mvivu, basi unaweza kufanya kazi kwa bidii kwa faida hizi ambazo zinatokana na kufanya kazi kwa bidii. Kwa hiyo nikuombe basi uangalie video hii mwanzo mpaka mwisho ili uweze kwenda kujifunza faida 7 za kufanya kazi kwa bidii. Lakini kama ni mara ya kwanza, nikuombe sana uguse button subscribe hapo chini na alama ya kengele inayojitokeza ili kuweza kupata habari zetu kila ninapoweka video mpya. Faida 7 za kufanya kazi kwa bidii. Na faida ya kwanza kabisa, kufikia malengo yako. Unajua safari ya mafanikio au safari ya kufikia malengo yako ni safari ambayo inahitajika kufanya kazi kwa bidii sana. Haihitajiki mtu ambaye ni mvivu, haihitajiki mtu ambaye hana ile hali ya kufanya kazi kwa bidii. Na ukiwauliza watu wengi ambao wamefanikiwa watakwambia ni safari ambayo sio ya mteremko, yani unateremka tu, tunasema slope. Ni safari ambayo inahitajika ufanye nguvu, jitihada kubwa sana, kazi kwa bidii ili uweze kufikia yale malengo au yale mafanikio ambayo umeyapanga kufikia. Kwa hiyo ukitaka kufanikiwa kwenye jambo lolote, basi kanuni ya kwanza ya kuweza kufanikiwa ni kufanya kazi kwa bidii. Watu wote waliofanikiwa walifanya kazi kwa bidii mpaka wamefikia malengo yako. Kama wewe ni mvivu, basi badilisha fikra zako leo hii, fanya kazi kwa bidii ili uweze kutimiza yale malengo ambayo umeyapanga. Inawezekana umepanga malengo mengi sana mwaka 2022, labda uwe mtu fulani au utengeneze labda biashara fulani. Basi ni lazima uanze kufanya kazi kwa bidii ili uweze kutimiza hayo malengo ambayo umeyapanga. Lakini kama una ile hali ya uvivu, hautaweza kufikia huko ambako unataka kufika. Hii ni faida ya kwanza. Faida ya kwanza maana yake ni kufikia au kufikia malengo ambayo umeyapanga. Na faida ya pili, utaweza kutumia muda vyema. Hii ni faida ya pili. Mara nyingi watu ambao wanafanya kazi kwa bidii, mara nyingi wanatumia muda wao vyema sana. Kwa sababu gani? Mtu anaweza akawa anafanya kazi, labda kazi ilikuwa ni ya siku nzima, lakini akafanya ile kazi kwa masaa mawili. Kwa kuna muda mwingi sana uliobakia pale wa kufanya shughuli nyingine. Kwa muda wake mzuri au muda wake wote anafanya kazi ambayo tunasema kwamba inaweza kumuongezea manufaa mengine kuliko mtu ambaye ni mvivu. Mtu mvivu inaweza kuwa ni kazi ya siku moja, anaweza kufanya kwa siku mbili, au kazi ya masaa matatu anaweza kufanya kwa siku nzima. Unaelewa vizuri? Kwa hiyo muda mwingi yeye anakuwa anafanya kazi kidogo, anapumzika, anafanya kazi kidogo, anapumzika. Au na muda ambao kupumzika unakuta labda anaangalia TV au anacheza game. Kwa hiyo anakuwa kwamba anapoteza muda wake kwenye vitu ambavyo havina manufaa. Lakini mtu ambaye anafanya kazi kwa bidii, basi utakuta kwamba ana concentrate kwenye kazi na anamaliza ile kazi kwa wakati, na muda uliobakia anaweza kufanya shughuli nyingine, kama ni biashara yake anafanya, kama ni mipango ambayo anataka atekeleze baada ya kazi zake. Kwa anatumia muda wake vyema sana huyu mtu ambaye anafanya kazi kwa bidii kuliko yule mtu ambaye ni mvivu. Na faida ya tatu, kuheshimika. Ni jambo kubwa sana. Unapokuwa unafanya kazi kwa bidii, basi faida moja ambayo ni nzuri sana ni kuheshimika. Nafikiri ushawahi kusikia watu ambao labda wewe ni mfanyakazi na unafanya kazi kwa bidii sana. Upo kwenye kundi la watu ambao wanafanya kazi katika taasisi fulani, alafu anaingia mtu ambaye anafanya kazi kwa bidii sana, utakuta wale watu wanaanza kumzungumzia. Huyo bwana akiingia kazini basi kazi lazima iishe, au akiwa anafanya kazi hataki kusumbuliwa kabisa. Umeelewa? Yaani ni mtu ambaye wanamzungumzia katika hali ambayo tayari unamuona huyu mtu anafanya kazi kwa bidii, hataki mchezo kwenye kazi. Ni maneno ambayo wanamzungumzia yule mtu kwa sababu tayari yule mtu anafanya kazi kwa bidii. Na heshima hii inakuja tu kama unafanya kazi kwa bidii. Kama ni mvivu hauwezi ukapata heshima kama hii. Kwa hiyo ni vizuri ukafahamu kwamba kumbe kufanya kazi kwa bidii kunakupa heshima siku zote. Kwa wewe leo hii kama ni mvivu basi badilika, embu anza kufanya kazi kwa bidii, kwa sababu kufanya kazi kwa bidii kutakusaidia kukupa heshima katika nafasi yako ya kazi unayoifanya. Wewe usiangalie watu wanasemaje, wewe fanya kazi kwa bidii. Mwisho wa siku unaweza kupata heshima kubwa sana kupitia kazi yako unayoifanya. Na jambo la nne, kukutambulisha. Hii ni faida ya nne. Inakutambulisha wewe ni nani. Unajua haihitajiki wewe labda uende kwa bosi kwamba unamwambia mimi nafanya kazi kwa bidii, au uende kwa watu wengine unaambia kwamba mimi nafanya kazi kwa bidii. Hapana. Yaani kazi zako mwenyewe zitakutambulisha kwamba wewe ni nani, unafanya kazi gani. Kwa hiyo unapokuwa unafanya kazi kwa bidii, mwisho wa siku tu watu watakutambua au bosi atakutambua kwamba huyu ni mfanya kazi bora, huyu anafanya kazi kwa bidii. Lakini ukiwa ni mvivu hautaweza kutambulika. Kwa hiyo kufanya kazi kwa bidii kutakutambulisha kwamba wewe unafanya kazi kwa bidii kwa watu mbalimbali. Yaani wewe mwenyewe hujui kama unatambulika, lakini kupitia kazi yako unaoifanya kwa bidii, basi utatambulika kwa watu kwamba huyu mtu anafanya kazi kwa bidii. Nafikiri kuna watu washakutokea vitu kama hivi kwamba unafanya kazi kwa bidii, alafu wewe unaona kama unafanya kazi kawaida tu, lakini kumbe unafanya kazi kwa bidii. Na watu mwisho siku wanakuja kukwambia bwana, wewe unafanya kazi kwa bidii sana. Au hata bosi wako anakuambia wewe ni mtu ambaye unafanya kazi kwa bidii sana. Kwa hiyo kufanya kazi kwa bidii kutakutambulisha. Haina haja kwenda kwa bosi kwamba mimi nafanya kazi kwa bidii, au wafanya kazi wenzako kwamba mimi nafanya kazi kwa bidii. Hapana, wewe tu fanya kazi kwa bidii, utatambulika wewe unafanya kazi kwa bidii. Na jambo la tano au faida ya tano, kupata matokeo makubwa. Kuna principle moja inasema kwamba kufanya kazi kwa bidii basi inakupa matokeo makubwa. Kwa hiyo unapofanya kazi kwa bidii au kwa ukubwa au kwa nguvu zako zote, basi hata matokeo yako yatakuwa makubwa sana. Lakini kama ukifanya kazi kwa uvivu, basi matokeo yako yatakuwa madogo vile vile. Kwa hiyo ni lazima uwe unafanya kazi kwa bidii ili uweze kupata matokeo makubwa. Kama unatamani leo hii kupata matokeo makubwa leo kwenye biashara yako, basi lazima uweke jitihada nyingi sana, nguvu kubwa sana. Ufanye kazi kwa bidii sana ili uweze kupata matokeo makubwa kwenye biashara yako unaifanya. Hivyo hivyo kwa mkulima vile vile. Atarajii kupata matokeo, atarajii kupata mavuno madogo. Kama akifanya kazi kwa uvivu, basi hata mavuno yake yatakuwa ni ya uvivu vile vile. Lakini akifanya kazi kwa bidii au akilima kwa juhudi kubwa sana, basi hata mavuno yake yatakuwa ni makubwa sana. Kwa hiyo ni lazima uangalie kanuni hii kwamba unafanya kazi kwa bidii, basi matokeo yako pia yatakuwa makubwa sana. Kwa hiyo kufanya kazi kwa bidii kuna faida kubwa sana kwenye maisha yetu. Na jambo la sita, huleta fursa mpya. Unajua unapofanya kazi kwa bidii, kwanza ni mojawapo ya kitu ambacho tunasema ni tangazo, yani unajitangaza kwa watu kwamba wewe ni nani. Sawa, kwa leo hii unaweza kufanya kazi kwa bidii na ikatembea kwa watu wengi sana, ikasikika kwa watu wengi kwamba huyu mtu anafanya kazi kwa bidii. Bosi wako anaweza akakutambulisha kwa watu mbalimbali kwamba huyu mtu ni mfanyakazi wangu ambaye anafanya kazi kwa bidii sana. Au hata wafanyakazi wenzako, kuna watu ambao wanapenda labda kazi unaifanya, wanasema kwa kweli huyu mtu anafanya kazi kwa bidii sana. Tayari unapata watu ambao wanakutangaza kwa watu wengine. Kwa kupitia matangazo ambayo anakutangaza watu sehemu mbalimbali, unapata fursa kwa watu wengine. Kwa mtu anaweza kusema kumbe anafanya kazi kwa bidii, basi namtamani nifanye naye kazi. Kwa unapata fursa kwenda kufanya kazi nyingine. Lakini kwa mtu mvivu hawezi kuleta fursa mpya kwenye maisha yake kwa sababu yeye ni mvivu. Hakuna mtu ambaye anapenda mvivu, hakuna bosi ambaye anataka mtu mvivu. Kwa hiyo watu wengi wanataka watu ambao wanafanya kazi kwa bidii. Kwa hiyo wewe kama ni mvivu, basi kama unataka kuleta fursa mpya katika maisha yako, hebu badilika, anza kufanya kazi kwa bidii. Anza kufanya kazi kwa bidii kiasi kwamba unatangaza kazi yako, unatangaza nafasi yako ya kazi kwamba unafanya kazi kwa bidii, ili watu wengine waone kwamba huyu mtu anafanya kazi kweli kwa bidii. Na jambo la saba na la mwisho, kuondoa lawama na manunguniko. Nafikiri ushakukuta kwenye ofisi fulani kumejaa lawama na manunguniko. Yaani inawezekana watu wa ofisini pale wanalalamikiana, bosi analalamikia. Na kitu kama hiki ukiona kwenye ofisi, basi automatically hapo kumejaa watu wavivu, watu ambao hawapendi kazi. Kwa hiyo ni lazima wewe kama hutaki kuepukana, hutaki kuingia katika lawama na manunguniko na bosi, basi ni lazima ufanye kazi kwa bidii. Hakuna mtu ambaye atalalamikiwa au kunungunikiwa kama anafanya kazi kwa bidii. Hii ni yote kwa sababu tu wale watu waliokuwa pale ni watu ambao ni wavivu. Inawezekana bosi akawapa kazi, labda akampa kazi mtu afanye labda kwa masaa mawili, amletee feedback. Unakuta mtu anafanya kazi siku nzima hana feedback yoyote. Kwa hiyo tayari yule mtu anaonekana kabisa ni mvivu, kulawama na manunguniko lazima yawe maeneo. Lakini mtu ambaye anafanya kazi kwa bidii ni mtu ambaye anafanya kazi kwa wakati sahihi na muda sahihi. Akipewa kazi labda ya masaa matatu, 2 hours kamaliza, anampelekea bosi kwamba bosi, hii hapa. Ni mtu ambaye anafanya kazi kwa bidii. Kwa hautosikia lawama na manunguniko kwa mtu wa staili kama hiyo. Basi hizi ndio faida 7 za kufanya kazi kwa bidii. Natamani leo hii uwe mtu ambaye unafanya kazi kwa bidii sana. Na bidii ya kazi mara nyingi inaleta manufaa makubwa sana na ina faida nyingi sana. Unaweza kufanya mambo mengi, unaweza kupata fursa nyingi sana kupitia kufanya kazi kwa bidii. Kwa hiyo nikuombe basi ulike, ucomment na ushare kwa watu mbalimbali ambao naamini itawasaidia video hii. Karibu sana, hii ni Norbypol TV.